Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Naam. Pamefaa nini?
Nasikia adhana mbili siku ya Ijumaa, vipi hapo?
Naam.
Adhana mbili siku ya Ijumaa, vipi hapo?
Naam. Vipi hapo unakusudia?
Tushareheshe kidogo hapo.
Unaposema vipi unakusudia nini? Ni bida, ni suna, unakusudia nini?
Ndio nataka kusema vipi iliyokuwa sahihi ni ipi katika hizo adhana mbili? Inshallah.
Naam. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad, swali la zani linaeleweka. Anauliza azana mbili siku ya Ijumaa zinatoka ni mbili. Anauliza azana mbili, sahihi ni moja au ni mbili? Ndio swali lake kama nimemuelewa vizuri. Zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zama za mtume, adhana siku ya Ijumaa ilikuwa inatoka hii moja. Akipanda kwenye mimbar ndo anatoa salamu, inatoka azana, anaanza khutba. Na zama za utawala wa Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu ilikuwa inatoka azana hii moja. Na zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku ya Ijumaa ilikuwa inatoka azana hii moja. Na kwenye utawala wa mwanzo wa Saidina Uthman ibn Affan radhiyallahu, mwanzo ilikuwa inatoka azana hii moja. Kisha yeye ndio akaanzisha azana mbili, moja itoke kabla ya wakati ili watu wajiandae kiusafi, alafu ya pili itoke kwenye ule muda. Kwa hiyo ilianza zama za nani? Za Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Swali limebakia, je, ni bida? Hapana, ni sunna. Kwa sababu tuko na hadithi ya Mtume anasema, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyina min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Mtume anasema shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa viongozi wenu ambao watakuongozeni baada yangu. Shikamaneni nayo kabisa, tena kwa magego, na msiachani na sunna, kwa sababu mkishikamana na mambo mapya inakuwa ni bida, na bida ni upotofu. Kwa hiyo kwenye hadithi nyingine Mtume akasema an-nubuwatu 30 sana thumma yuti Allahu al-mulka man yasha. Hii ni muhimu sana. Mtume akasema umri wa nubuwa, umri wa sheria wa utume ni miaka 30. Kisha baada ya hapo Mtume akasema thumma yuti Allahu al-mulka man yasha. Baada ya hapo miaka 30 Allah anampa ufalme amtakaye. Hii miaka 30 walikaa maulama wetu wa Sunnah wal Jamaa, wakachukua utawala wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu miaka yake miwili na miezi yake kama miwili hivyo. Wakachukua utawala wa Saidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu miaka yake 10 na miezi yake 11, wakaongeza na ile miezi miwili ilizidi kwa Abu Bakr, ikawa ni kama miaka 11 na mwezi mmoja, na ile miaka miwili ambayo ilitangulia kule kwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ikawa ni kama miaka 13. Kisha wakachukua pia utawala wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, yeye alihukumu muda mrefu miaka 10 kama na 12 na miezi ziada. Walipoongeza pale ikawa kama miaka 25 na miezi. Kisha wakachukua utawala wa Saidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kuja kuongeza wakakuta inaenea ni miaka 30. Na ndio maana aliyokuja kutawala baada ya Ali hawamuhitaji khalifa. Muawiya huwa anaitwa ni Malik, kwa sababu wanafuata hii hadithi, an-nubuwatu 30 sana thumma yuti Allahu al-mulka man yasha. Kwa hiyo haya iliyofanyika katika muda huyo wa miaka 30 ya hawa wanne, Abu Bakari wa Umar wa Uthman wa Ali, yakachukuliwa kuwa ni sunna kwa sababu ni katika nubuwa. Na ndio maana miongoni mwa hao ni hiyo adhana ya pili, na miongoni mwa hayo ni hii aliyoanzisha hii ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Zama za Mtume na Abu Bakar ilikuwa hakuna, lakini leo hautaingia msikiti hata umoja ukose kalenda ya Kiislamu, kwa sababu yenyewe ilichukuliwa ni nini? Ni katika sunna. Kwa hiyo sunna katika madhehebu yetu ya Ahli Sunnah wal Jamaa ni adhana ngapi? Mbili, na zina faida bila shaka, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallama kwenye hadithi alisema ghuslu yaumil jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin, kukoga siku ya Ijumaa kwa kwenda kusali ni wajib kwa kila Muislamu ambaye ameshabaligh. Kwa hiyo aliliona hilo Uthmani, akaona watu wajiandae mapema, kwa sababu kwenye zama za Uthmani Uislamu ulipanuka Sana, muda hauruhusu. Lakini kwenye zama za Uthman ndio Uislamu ulifika hata Afrika, hizi nchi ambazo wenyewe mnaita pays de Maghreb, Maghrib al-Arab, ambaye ndo Algeria, ambaye ndo kuna Maroc, ambaye ndo kuna Tunisia, kuna Libya, zile zote Uislamu ulifika pia ni zama za Saidna Uthman ibn Affan. Kwa hiyo walipoingia Muislamu wengi hata Madina, wengi wakawa wanachelewa kuja kusali kwa sababu ya mabiashara, na wengine wako katika kufuga mifugo. Akaona kuna umuhimu pawe azana mbili, ya kwanza watu wawahi kukoga na kujiandaa, alafu ya pili itoke wako wapi? Misikitini. Kwa hiyo ni sunna inshallah. La mwisho.